Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Rospa Media. Kipindi hewani ni Mama Kasema, kinacholetwa kwako na mama yako kipenzi Hidaya binti Alex. Lengo la kipindi hiki mahsusi kabisa ni kuelimisha jamii, kuburudisha, kufurahisha, kufariji na kukutia moyo wewe ambaye umeumizwa na mambo kadha wa kadha katika haya maisha, hususan mapenzi, mahusiano, ndoa, ajira, kazi, biashara na mambo mengi ambayo yanakukabili wewe katika maisha, katika jamii na vitu vyote vya kila siku. Kuna watu wameumizwa hapa, wameumizwa kiasi wamekata tamaa, wamekuwa ni watu wa kujificha na kulala tu ndani, hawatoki kwa kuhofia kwamba labda wanahisi kama duniani waliletwa kusindikiza wenzao, wanahisi kama waliletwa duniani kupoteza muda tu, hawana thamani tena. Wanajihisi wametupwa kutokana na vile ambavyo wameumizwa kwenye mahusiano. Wengine wameumizwa na familia, wengine wameumizwa na wazazi, wengine wameumizwa na mabosi wao makazini, hawana pa kupeleka vilio vyao. Kipindi hiki kiko hapa kukusikiliza wewe, kukushauri. Unaweza ukatoa maoni yako, tukajadili kwa pamoja, tukakutia moyo, tukakufariji, na mwisho wa siku ukajikuta unaamka tena, ukajikuta unajithamini tena, ukajikuta unajiona wa maana tena kama ilivyokuwa zamani. Hakuna aliyezaliwa na ndio tulizaliwa tunalia, lakini baadaye tulifurahia maisha. Na kile kilio cha mtoto mdogo anapozaliwa sio kwamba amechukia, hapana, ni furaha ya kuiona dunia. Tumezaliwa, tunaishi ili tufurahi. Tumewekewa mapenzi yatufurahishe. Mwenyezi Mungu ametupa mapenzi ili aweze kutufurahisha na kutuburudisha. Sasa inatia uchungu pale ambapo unakuta mtu ametokea, ameumizwa na mtu mmoja, amepoteza matumaini, amepoteza amani, amepoteza furaha, amejikataa mpaka imefikia hatua sasa anatumia hata vileo au madawa ya kulevya, lengo aondoe tu stress, apunguze na kujiona sasa, kwa sababu amejikataa. Huna haja ya kujikataa. Kipindi hiki kipo kukutia moyo, kukurudisha. Jiangalie tena. Sema mimi ni wa thamani. Sema mimi ni bora zaidi ya jana. Yaani leo yako ni bora kuliko jana. Katika kipindi hiki tutakuwa tunagusia mada mbalimbali, hususan za kama tulivyozungumza awali kwamba mapenzi, maisha, kazi, biashara na vitu kama hivyo. Katika kipindi chetu hiki cha Mama Kasema tutakuwa tunajadili mambo mbalimbali hususan ya maisha, mapenzi, mahusiano na vitu kama hivyo. Leo nimekuandalia mada inayosema kwamba kwa nini wanawake wengi wasomi, wanawake wengi wenye kazi nzuri, wanawake wengi ambao kipato chao kiko vizuri, wanasumbuka sana kwenye mahusiano yao. Wanawake wengi wenye kipato wamekuwa ni watu wa kuumizwa sana kwenye mapenzi. Wamekuwa ni watu wa kulia mapenzi kila siku. Shida ni nini? Kwa nini hawaolewi? Kwa nini hawafurahii mahusiano yao? Nini tatizo? Sababu nini? Au tuseme kwamba tatizo ni nini? Kwa nini wapitia changamoto kubwa sana katika mahusiano? Nimekuainishia mambo kadhaa ambayo yanaweza kupelekea kina mama hawa au kina dada hawa waweze kupitia changamoto kama hizi. Na wewe unaweza ukaongeza, kwa sababu hakuna anayejua kila kitu. Kwa nini wanawake wengi wasomi, wanawake wengi wenye kazi nzuri, wanawake wengi wenye kipato kizuri hawaolewi? Na hata kama wanaolewa basi ndoa zao zinakuwa hazina amani. Na hata kama hawajaolewa au wameolewa basi hata kama wako kwenye mahusiano, mahusiano yao yanakuwa yamelegalega, au wengine hawako kwenye mahusiano kabisa. Tatizo ni nini? Kwa nini wanawake wengi wasomi wanapitia changamoto kubwa sana katika mahusiano yao? Shida ni nini? Tatizo ni nini? Kwa nini dada zetu hawa? Kwa nini mama zetu hawa? Kwa nini mabinti zetu hawa wapitie changamoto katika mahusiano? Tatizo ni nani? Kwa nini wapitie changamoto hizi? Sasa leo nimekuwekea sababu ambazo nimeziona mimi kwamba wenda ikawa ndio sababu au chanzo cha hawa mabinti, chanzo cha hawa mama, chanzo cha hawa wasichana, chanzo cha hawa mama zetu kupitia changamoto katika mahusiano yao. Aina hii ya kina mama ambayo nimeitaja hapa. Nimekuwekea sababu ambazo mimi nimezitafakari na kuziona, lakini wewe unaweza kuongezea za kwako. Kupitia Instagram yetu, kurasa wetu unajulikana kwa jina la Rospa Media, una comment pale chini, una comment pale chini unaeleza sababu ambazo wewe unaona zinapelekea kina mama wapitie changamoto hizi, kina mama niliowataja wapitie changamoto hizi katika mahusiano yao. Unaweza ukatoa maoni yako au ukatu DM ukatueleza changamoto ambayo unapitia, kwa sababu ndio kazi ya kipindi chetu hiki. Ndio kazi, ndio kilichotuweka hapa, ndio hasa lengo la sisi kuwa hapa. Sababu ya kwanza mimi ninayoiona Kwa nini wanawake wengi wasomi, wanawake wengi wenye kipato, wanawake wengi wenye pesa wanapitia changamoto katika mahusiano yao na wanakuwa hawadumu katika mahusiano kiasi kinapelekea wao wengi wanakuwa single mother? Nimeona tatizo la kwanza ni kiburi. Nikisema kiburi nadhani wengi mnakuwa mnaona kama nakosea, lakini hapana. Wanawake, yani mara nyingi mtu akishajiona anajisikia kwamba mimi tayari nina elimu, tayari nina kazi nzuri, tayari nina pesa, nikihitaji gari nanunua, nikihitaji chochote nafanya. Mwanaume wa nini? Anaona haina haja ya kuwa na mwanaume kwa sababu chochote anaweza kupata. Huyu zaidi ya yani ana anachoweza kunisaidia kwa sababu kila kitu mimi ninacho. Kwa hiyo anajiamulia tu, kiasi mwanaume sasa, mwanaume ataishi na mwanamke mwenye kiburi wa kazi gani? Anaona haina haja ya kuwa na mwanamke kama huyu. Mwisho wa siku inaleta kutokuelewana baina ya wawili hao mpaka inapelekea kuachana. Hiyo ni moja. Kingine ni mwanamke kutokutambua majukumu yake. Sasa kama mtu tayari ana kiburi, tayari mtu anajiona kwamba yeye anajimudu katika kila kitu, majukumu yake atayatambua saa ngapi? Jukumu la mwanamke ni kumlea mume, kumtunza mume wako. Mwanaume ni mtoto wa kudumu, hilo linajulikana wazi. Hakuna mwanaume aliyewahi kukua duniani. Hata mzazi ukimwangalia baba mkubwa tu, lakini bado ni mtoto kwa mkewe. Kina mama ni kina mama, mama ni mama, ana majukumu yake. Yeye ni mlezi, anatakiwa alee. Mtoto wa kwanza wa mwanamke ni mume wake. Sasa wewe ukishindwa kutimiza jukumu la kumlea mumeo, unategemea mumeo. Mumeo hawezi. Mwanaume anahitaji malezi, ni mtoto siku zote, anadeka, anahitaji kudekezwa, anahitaji kutunzwa, anahitaji kuheshimiwa. Hata akifanya kosa mwanaume ni wa kusamehewa tu, hakuwahi kukua mwanaume. Lakini sasa kama wewe utamchukulia kwamba mimi nikiamka asubuhi nikipiga deki, wewe kaoshe vyombo kwa sababu mimi nimesoma, wewe umesoma, hakuna ulichonizidi. Dada yangu, binti yangu, mama yangu, huwezi kufaulu katika hili. Yaani lazima mahusiano yatakuendea mrama tu, kwa sababu jukumu lako umeshindwa kulitekeleza. Heshima yako wewe kama mwanamke kujitambua, majukumu yako umeshindwa kuyatekeleza. Hiyo ni sababu ya pili nadhani kwa wanawake kuto kuyatambua au kuto kuyathamini au kuto kuyazingatia majukumu yao. Ni sababu nyingine inayopelekea wanawake wengi wenye kipato mahusiano yao kuzorota na wengine kukosa kabisa na kujikuta wako single, na kupelekea kina mama hawa wanakuwa hata na jukumu la kulea watoto wao peke yao bila mwanaume, na wanajihisi wanajimudu. Lakini sawa, ni kweli mnajimudu, sawa. Ukitaka kununua gari unanunua, ukitaka kununua shamba unanunua, ukitaka kununua nguo unanunua, ukitaka watoto pia siku hizi nasikia wanapandikizwa. Unaenda hospitali, daktari anakutilia watoto katika mfuko wako wa uzazi. Ukitaka kufikishwa katika, yes, nadhani mnanielewa. Yani ukitaka kufikishwa kimapenzi, yani ukitaka kufikishwa kileleni, siku hizi wanajifikisha. Wanajua wenyewe wanavyofanya. Sawa, pesa inaweza ikanunua mashine zile plastiki mnayotumia nyie. Pesa inaweza ikanunua mtoto, ndio ukaenda ukamwambia daktari, nipandikize mimi mtoto, nataka mtoto mwenye chocolate color. Akakupandikizia ukazaa mtoto kama huyo. Lakini je, hiyo pesa yako inayokufanya wewe mwanamke unakuwa na kiburi, inaweza kukupa mahaba kweli? Katika vitu ambavyo haviwezi kununuliwa, mapenzi ni kitu ambacho huwezi kununua. Unaweza ukanunua ngono, unaweza ukanunua mtoto, lakini huwezi kununua mapenzi. Mapenzi hayauzwi. Na mwanaume na mapenzi yanatupa amani, mapenzi yanatupa faraja. Kwa kama wewe umejikuta kwamba mimi kwa kupitia elimu yangu naweza kununua chochote, haiwezekani kununua mahaba. Mahaba yana raha yake, mume ana raha yake, mume ana burudani yake. Kuwa wawili kunapendeza. Kuwa wawili ni kitu kinachopendeza sana. Kwa hiyo wakina mama wenzangu, wakina dada, mabinti, kupata elimu si kupata kila kitu. Inabidi tubaki kuwa kama wanawake. Mwanamke abaki kuwa kama mwanamke, mama abaki kuwa kama mama, binti abaki kuwa kama binti, kijana wa kiume atabaki kuwa mwanaume. Yeye ni mtawala. Sababu nyingine ni waoaji pia nao ni dhaifu. Ni negemea upande wenu wanaume sasa hivi. Sio tunawakandamiza tu hawa mabinti. Wanaume nanyi pia ni dhaifu. Kwa nini mnawaogopa hawa?
Kwamba mwanamke unakuta mwanaume anathubutu kabisa. Mimi niliwahi kumwona bwana mmoja alikuwa tena anasema kabisa kwenye vyombo vya habari, nilimsikia yule mkaka anathubutu kusema kwamba mimi mwanamke akishakuwa na pesa mimi wala simtaki. Hata anipende namna gani, hata nimpende namna gani, mwanamke mwenye pesa simtaki. Au mwanamke msomi zaidi yangu mimi simtaki. Wakati mwingine hakupenda yeye kusoma, kwamba eti labda ile kusoma kwake ndo wewe umwadhibu. Yaani kwa nini muwaogope wanawake kamili? Kwa nini muogope wanawake wenye nguvu? Maana yake nanyi ni dhaifu, sio? Hilo swali mtanijibu katika comment pale kwenye Instagram yetu. Usisahau kupita pale, utacomment pale, utanijibu kwamba je, nyie ni dhaifu? Kwa nini muogope wanawake wenye kipato? Wana nini? Kwa nini muogope wanawake wenye elimu? Wana nini? Kwa nini muogope wanawake wenye kazi nzuri? Wana nini zaidi? Hilo ni jambo lingine ambalo linapelekea hawa mama zetu, dada zetu, wasichana wetu wanapata changamoto kubwa katika mahusiano, kwa sababu waoaji wenyewe wanajikuta dhaifu, wanajihukumu wao kama wao. Wanajihukumu pasiku hukumiwa. Yaani unakuta mtu yeye amejishusha tayari. Amejishusha, yani mwanaume amejishusha, amejimaliza kabisa. Wewe unamhukumu binti wa watu kwamba tatizo wanawake wenye uwezo wanajisikia bwana. Tatizo wanawake wasomi wanajisikia bwana. Usihukumu jumuiya. Muhukumu mwanamke mmoja ambaye unaona je, mwangalie yule wako zaidi. Wakati mwingine viumbe hawafanani. Sio lazima kuhukumiana. Sababu nyingine zinazopelekea hawa dada zetu wenye kipato na elimu ya kutosha inayopelekea mahusiano yao yasiwe imara, mahusiano yao yalegelege. Wanasema sababu nyingine ni kwamba nahisi wanaringa, eh? Hawa madada sisi tukishaelimika kidogo tunaringa. Alafu kuna mkaka mmoja nilikaa naye akasema wanawake wenye elimu kubwa, wanawake wenye kipato kikubwa hawako romantic. Sijui ni kweli. Hawajui mapenzi, hawajishughulishi, wanajua wamemaliza. Kwamba mimi nijitume, nijishughulishe kwa mume wangu, kwani nataka nini kwake? Au nijishughulishe kwa mpenzi wangu anipe nini zaidi? Kama pesa ninayo. Kila kitu nikihitaji napata. Nasikia kitandani ni magogo wanawake wasiokuwa na wanawake wenye kipato kikubwa. Wanasemekana kwamba kitandani hawako vizuri. Sio wabunifu yani. Yaani ile kumridhisha mume, kumpetipeti mume, kumpa mume mambo adhimu, wao kama usumbufu tu, wengi lakini sio wote. Lakini wao wanaona wamemaliza. Ya nini sasa? Nimpe yote hayo ya nini ili hali mimi kila kitu ninacho? Kwanza nipate nini kutoka kwake? Kwa sababu hata hivyo hawa wanawake, japo si wote, narudia tena kwamba si wote, ni wengi wao. Imekuwa kama ni ugonjwa wa wengi, lakini si kama ni wote. Kwa hiyo unakuta wao wameridhika na kuona wamemaliza kitu, sababu inayopelekea mwanaume kuchoka. Mwanaume anahitaji mambo mapya. Mwanaume anahitaji mambo mageni, wakati mwingine sio yule yule kila siku. Leo umekuwa hivi, kesho uwe vile. Si katika kitanda tu, hata katika mapishi. Utulie jikoni umpikie mumeo. Lakini wenzetu sisi kina dada tukishapata elimu, sisi kina mama tukishapata elimu, tukishapata pesa, tukishapata ajira nzuri, tunasahau hata kupika, tutamwachia dada wa kazi. Au wengine wanaitisha take away kabisa. Kwamba mumeo anahitaji maandazi mazuri, anahitaji chapati nzuri, basi ataenda kununua gengeni. Kitu ambacho hapana, mwanaume anapenda chakula kilichoandaliwa na mkewe, mwanaume anapenda. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta tatizo linakuwa kule kujiamini kuliko kupitiliza na kule kuridhika na kile alichonacho na kuona amemaliza, kitu ambacho kinapelekea wanaume kuchoka na kwenda kutafuta nyumba ndogo au kuvunja kabisa ndoa na kutafuta mahusiano kwa wanawake ambao wametulia, wenye mafunzo na malezi ya kumlea, wenye malezi ya kuweza kumlea mume barabara. Jambo jingine ambalo linapelekea wanawake wenye kipato, wanawake wenye kazi nzuri, wanawake wenye elimu nzuri kichwani, jambo lingine linalopelekea wao kufeli au kupata changamoto kubwa katika mahusiano yao kiasi mahusiano yao kulegalega na kuyumba, ni hofu ya wanaume kupoteza mamlaka yao. Mwanaume ni mtawala. Hakuna mwanaume ambaye yuko radhi kutawaliwa. Wanaume wana hofu, anakaa na hiyo ni sababu pia inayosababisha kina dada hawa wenye elimu kubwa Wapate tabu, waumie, wao ni vilio tu. Ni ukweli wanajimudu katika vitu vingi, lakini hapo sasa ndio umesoma, ndio una kazi nzuri, ndio una pesa, elimu yako itakufikisha kileleni. Elimu italala na wewe ikubembeleze. Elimu yako itakupa mahaba. Elimu yako itakukumbatia na baridi lote hili, wakati huu msimu wa baridi jamani. Elimu yako itakupa joto. Elimu yako itakuita mke wangu. Elimu yako itakuita baby. Mwisho wa siku sawa, tusome, lakini mwanamke abaki kama mwanamke. Usisahau majukumu yako kama mwanamke. Usisahau majukumu yako kama mwanamke. Umesoma ndio, mheshimu mumeo, mtunze mumeo, mahusiano yako yaangalie vizuri. Kwa sababu sasa kama wewe umejikuta kwamba wewe ni msomi mzuri, unajiachia kwamba unaona kama yani kwa vile kila kitu unacho basi unachukua na yale majukumu ya mumeo. Hakuna mwanaume anapata hofu kwamba nikimleta mwanamke aliyesoma hapa ndani, huyu mwanamke atanichukulia mamlaka yangu. Nitashindwa kutawala nyumba mimi kama baba. Nitashindwa kusimama kama mwanaume. Ile hofu sasa inasababisha wanawake hawa, kundi hili la wanawake likose mapenzi, likose mahusiano ambayo ni imara, na kujikuta kila siku wanalia na kuhangaika. Leo yuko na mwanaume huyu, kesho yuko na mwanaume yule. Lakini sababu ni wao wenyewe, na ndio maana tunatakiwa tujiongeze. Sababu nyingine inayopelekea hawa kupata changamoto katika mahusiano yao, japo sio wote, lakini wengi wao, tukisema baadhi tunakosea, wengi wao, masharti mengi. Unakuta mdada amesoma labda amefika labda ana elimu yake tu nzuri nzuri kubwa kubwa, anakuambia anataka mwanaume handsome, mwanaume awe na kazi nzuri, mwanaume awe amesoma mpaka level fulani, amiliki usafiri fulani, awe na nyumba, awe anavaa hivi, awe anaongea hivi, awe anaongea hivi. Dada yangu, huwezi kupata package nzima. Yaani wewe mume wako huyo unayemtaka mwanaume huyo awe na kila kitu, haiwezekani. Yaani ukamtaka mwanaume handsome, huyo huyo mwanaume awe msomi, huyo huyo mwanaume akupe mahaba, huyo huyo mwanaume awe vizuri kitandani. Yaani huyo huyo mwanaume awe vizuri kitandani, huyo huyo mwanaume pia mashine iwe safi. Yaani unasema kabisa nataka na mhogo. Dada yangu, huwezi kupata. Yaani hapo unatafuta wanaume watano tofauti. Lazima ukipata kwa huyu hiki, yani lazima ukubali mapungufu ya mwenzako. Masharti yale achana nayo. Tatizo tukishakuwa tumeelimika, masharti mengi mno. Anakuambia huyu ni mrefu, mweupe, ana kazi nzuri, lakini kimoja chali. Sasa sawa, mvumilie. Wewe unataka nini? Si unataka watoto? Unataka heshima? Kwani hicho kimoja chali hakiwezi kukupa mtoto? Tatizo kina dada wengi wakishajikuta wao elimu iko safi, pesa vizuri, anakuwa na machaguo mengi kiasi anaishia yeye kubaki tu. Kwa sababu utachagua wewe, Mwenyezi Mungu hajaumba mtu kamili. Wewe unataka mtu huyo mmoja awe na kila kitu, wewe una kila kitu. Siku hizi wanasema wanataka nini? Wanasema pisikali lazima awe na mambo fulani. Huna mambo hayo unayo. Wanataka na wanawake wenye rangi fulani wanapendwa. Yaani wewe mwanamke wewe kama unataka mwanaume mwenye kila kitu, je, wewe una kila kitu? Kabla ya kutaka mwanaume mwenye kila kitu, jiangalie kwanza wewe una kila kitu. Kwamba yeti vyote vile ambavyo vinapatikana kwa ambavyo wewe unataka vitu sita vile kwa mtu mmoja. Je, mwanaume anataka 10, unavyo vyote? Unajua kupika, unajua wewe ni mrembo, una kila kitu ambacho mwanaume anahitaji, na elimu unayo, mama bora wa familia, mlezi mzuri, mzazi mzuri, una kila kitu wewe. Kama utahitaji kila kitu kwa mwanaume, wakati mwingine masharti yakizidia ndo hapo tunajikuta tumekosa kabisa. Kwa sababu wewe unajijua akili kichwani uko vizuri, benki kuko vizuri, ukienda kuko akaunti inasoma vizuri, mali unazo za kutosha, basi na mwanaume unamtaka mwenye kila kitu? Hapana. Vitu vitano, vigezo vitano unavitaka kwa mwanaume, basi unataka vyote hivyo vyo kwa mwanaume mmoja? Hiyo haipo. Akiwa na aso hili ana lile, mwenye hili, mwenye nguvu nyingi hizo unazozitaka wewe, basi atakuwa mweusi, wewe unataka mweupe. Unataka awe na nguvu nyingi za kiume, awe mweupe, Awe msomi mzuri, awe na kazi nzuri, awe na gari nzuri, haiwezekani. Lazima uvumilie mapungufu, tujifunze kuvumilia mapungufu ya wenzetu, tujifunze kuwa na masharti ya kiasi. Yaani tuwe na kiasi, sio kila kitu unahitaji. Mwisho wa siku hizi elimu tunasoma tu tupate elimu, lakini tubaki kuwa wanawake. Mwanamke abaki kuwa mwanamke, mwanaume abaki kuwa mwanaume, misingi ya mwanamke ibaki kuwa misingi ya mwanamke, misingi ya mwanaume ibaki kuwa misingi ya mwanaume. Nadhani kwa leo tuishie hapa. Unalo la nyongeza unataka kuongeza, unaweza ukatutumia maoni pale kwenye akaunti yetu ya Instagram Rospa Media. Unaenda pale chini unaweka maoni yako, au unatu DM, una changamoto yoyote, labda una jambo lolote unahitaji ushauri, unaweza ukatu DM ukatueleza, then kipindi kijacho tukaja tukajadili, tukajua namna ya kukusaidia, tukakijadili kwa pamoja, tukashauriana na mambo yakaenda. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Rospa Media. Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo Rospa Media, pia Twitter utatupata kwa jina hilo hilo Rospa Media. Ulikuwa nami mama yenu, binti yenu, dada yenu kipenzi Hidaya binti Alex katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi murwa kabisa cha Mama Kasema. Tukutane wiki ijayo muda na wakati kama huu. Asante sana.